Ah, yaani nyie mmeshakwisha.
Takwimu zinaongea.
Ah, hakuna kitu kama hicho.
Ahoua na magoli mangapi?
16.
16. Pacome na magoli mangapi?
14.
Pacome na magoli 12.
12, sawa, 12.
Assist Pacome anazo 10, Ahoua anazo 9. Nani mkali?
Pacome. Mwenye 10.
Nipo kwa sababu gani?
Sana assist 10.
Jumlisha assist na magoli unapata magoli mangapi?
Ah, kwa hiyo Pacome mtengenezaji.
Maana kwa ubora MVP unachukua assist, unachukua na mabao. Ukichukua assist 9, assist 9 ukiongeza na 15 unapata 25.
Ongeza na 16.
Na 16 unapata 25. Unachukua assist za Pacome Zouzoua, ana assist 10, ongeza magoli 12 unapata 20 ngapi?
22.
Sasa nani zaidi?
Bora, hawa bora zaidi.
Kwani Aziz Ki alichukua mwaka jana kwa sababu gani? Sio wakali. Assist kachukua mwaka jana kwa sababu
Mbona unampa 5 ndugu yako?
Huyu jamaa nimemkubali anachoongea pointi moja nzuri.
Wewe kaongea point eh?
Huyu jamaa ameongea ukweli tu. Huyu ameongea ukweli.
Ameongea ukweli gani? Wewe ameongea ukweli gani?
Yaani alivyokuambia kwamba kuhusu Pacome na Ahoua, ameongea tofauti yao na kila kitu watu walivyokuwa nacho. Pacome kweli kwenye mpira anavyoongea kwamba mimi siyamkataa. Yaani nimemsikiliza vizuri nikamuelewa kwamba Pacome kweli kwenye mpira show uwanjani inaonekana sana. Show uwanjani Pacome ipo inaonekana na mpira show Pacome uwanjani naiona. Lakini Ahoua ni mtu wa matero tu, yani kwamba unaweza kama hayupo lakini kumbe yupo. Ndio tofauti yao. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi mpaka sasa hivi hata ukiangalia uchambuzi kuangalia Ahoua tayari yupo juu kwa sababu tayari yeye ana magoli 16 na assist 9. Kwa hiyo yupo juu mpaka sasa hivi ndio yupo juu, ina maana ndio maana ni mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo yupo juu.
Sawa, bwana, mimi naomba wapongeze Yanga kwa msimu huu kutandika kwanza mara 5 mfululizo, lakini vile vile kuchukua mataji yote. Wapongeze Yanga.
nani? Nani? Mimi siwezi, subiri kwanza. Mimi siwezi kumpongeza adui yako, muombe njaa.
Sasa njaa anafanikiwa.
Afanikiwe, mafanikio ni ya kwake yeye na Yanga yake.
Wapongeze bana.
Sipongezi mtu. Yaani hapa ni maana yake ni ubaya ubwela.
Pongeza Talikamwe. Pongeza GSM.
Nipongeze timu yangu.
Si mtani wako?
Naongea, narudia. Naipongeza timu yangu Simba Sports Club. Imebomoa wachezaji 18, imesajili 18. Hakuna mtu mwenye jina pale. Wamefika finali ya kombe la shirikisho. Hao wenyewe tia maji wametuweka pointi moja mpaka mwishoni ndio wamefanya hivyo. Na kutufunga sisi tumeokoa taifa.
5. Kufungwa mara 5 ameokoa taifa.
Hii ya mara ya mwisho nakupa hii. Nakupa, ondoka nayo. Simba alikuwa gome ile mchezo tarehe 25. Kwa kutoka kwa sababu yaani rais haruhusiwi kuingilia michezo, yani uruhusiwi serikali. Kwa sababu chani inataka kufanyikia hapa na mambo mengine, kwa kuwa taifa letu lisifungiwe, Simba akapeleka timu.
Kwa hiyo Simba mmeokoa taifa hili.
Ndio timu kubwa.
Ndio maana mkafungwa.
Sasa haina shida.
Mlizidiwa ama ndio kwa sababu mliokoa?
Hatujazidiwa. Tuliona kwamba anataka ubingwa.
Mkaona kwamba muachie.
Chukueni.
Ni hapo nimekuelewa. Kumbe Simba nyie mngeamua kushinda ile mechi mngeshinda.
Ndio big team Tanzania.
Mkasema Yanga tunawapa ubingwa.
Yes, anaongea neno moja tu.
Mkasema sasa Yanga tunawapa ubingwa, yeye tufungeni.
Na ndio maana hata ile nani nini ile nani kwenda kufika kule golini kwa Yanga kwenda.
Mlikuwa mwendi yani kwamba mkafanya nini?
Tukafanye nini? Yaani kwamba tunampa ubingwa Yanga kwa sababu vile vindorobo vinalialia.
Yanga chukueni ubingwa.
Si umeelewa? Wewe mtu unakaa unalia mpaka ajiuzuru fulani ajiuzuru fulani. Tukaamua tufanyeje? Basi chukueni. Sisi tunataka nafasi ya pili, tunataka tuishi na bingwa. Sasa tukutane kule kimataifa. Tuone mwanaume ni nani? Waziri wa mambo ya nje na waziri wa mambo ya ndani.
Tujue kati ya Simba na Yanga nani waziri wa mambo ya ndani, nani waziri wa mambo
Nani na nani mambo ya nje? Mimi kaka, wewe unanijua hapa. Mke wangu umjui?
nakufahamu.
Mke wangu unamjua?
Ni nani mke wako? Hebu nielekeze.
Mke wangu unamjua?
Simfahamu, yupo.
Simfahamu. Ila mimi naye tunajuana. Kwa sababu gani? Wanaume na wanaume kwa sababu wanatoka kutafuta pesa, wanajuana. Sasa Yanga anajulikana Tanzania kwa sababu ni waziri wa mambo ya ndani.
Nani? Abana.
Simba waziri wa mambo ya nje.
Simba ni waziri wa mambo ya nje, Yanga ni waziri wa mambo
Ya nje ya mambo ya ndani. Ya.
Bwana.